Nimechoka, mtanibeba mie nshalegea.
Hivi nyie wenzangu mnasikia kama mimi au ni mimi tu mwenyewe masikio yangu ni mabovu?
Mie mwenyewe nasikia nyee nyepesi pombe nchanganyie zege, nasikia nye, nasikia nye.
Mimi mwenyewe nasikia kama sauti ya nyoka.
Leo kubaya leo.
Tuondokeni.
Au nasikia vibaya?
Sauti ya nyoka kabisa yule.
Ndiyo, sauti inatisha kweli kweli, tuondokeni.
Kuna kama sauti nyoka.
Sauti ya nyoka yule, si Amanda yule.
Nani?
Amanda yule.
Oya Masela, ni yeye yule kweli au mtego? Tusije tukawa tunaingizwa mkenge, kwa sababu mimi nina wasiwasi. Mtu gani anakuja tu ghafla, mara tunamuona mbele yetu, hata hatujui katokea wapi, na tumemtafuta msitu mzima siku tatu mfululizo hatujamuona. Leo hii tunamuona kirahisi hivi. Mimi mwenzenu nina wasiwasi.
Heti Ngunga, ni yeye yule kweli? Maana mtu tumemtafuta msituni siku tatu hatujamuona, halafu anakuja kutokea tu ghafla mbele yetu bila sababu yoyote. Usije ukawa ni mtego ule.
Ila binadamu bwana, tumemtafuta mtu takribani siku 3 hatumpati. Leo hii Mungu katuletea mbele, ili mradi tu kuturahisishia kazi tukapumzike zetu nyumbani. Twanza kujiuliza maswali ya kikula ndindi. Oh, eti huyu ndiye Amanda au mtego? Kwani siye twamtafuta Amanda yupi? Si huyu binti. Tumchukue huyu binti tuondoke. Tumeuona mkono wa Bwana hivyo. Tumeuona mkono wake Bwana. Mkono wake Bwana, tumeuona mkono wake Bwana. Jamani, tumeokoka, tumeokoka na ung'atwaji wa umbu hovyo hovyo. Tumchukue huyu binti tuondoke jamani nyie.
Nini basi tumchukueni kwa pamoja.
Ngunga basi angeenda Ngunga.
Mbona wanajishauri kuja kunichukua?
Ngunga.
Twendeni kwa pamoja.
Au washagundua kwamba sio mimi?
Mimi siwezi kwenda peke yangu kule.
Ngunga basi angeenda Ngunga.
Hapana, hawawezi kugundua lolote lile, maana nafanana copyright na Amanda ambao wanamtafuta wao.
Nini basi tumchukueni kwa pamoja.
Ngunga basi angeenda Ngunga.
Nini basi tumchukueni kwa pamoja.
Lazima waje kunichukua tu.
Twendeni kwa pamoja.
Kitundu, mimi nimepata wazo. Nimepata wazo. Mnaonaje huyu Ngunga aende akamkamate yule binti ili tuondoke naye, kwa sababu Ngunga mwenzetu ana kaujasiri fulani hivi ka kiume. Sisi bado tuna wasiwasi kwamba yule anaweza akawa sio mtu akatufanyia ukatili. Sasa kwa sababu mwenzetu Ngunga hana wasiwasi katika hilo na anaamini kabisa yule ndo Amanda ambaye tunamtafuta sisi, aende akamkamate tuondoke.
Hiyo haiko sawa Kombo. Lazima tufanye kazi hii kwa pamoja, kwa sababu tumehangaika wote msituni kwa pamoja, na leo hii tumeletewa Amanda mbele yetu wote kwa pamoja. Sasa kwa nini tumwagize mwenzetu akamkamate peke yake? Twendeni tukamkamate wote, kwa sababu kama lile ni tatizo, ni bora litupate wote kuliko kumpata mwenzetu peke yake. Twende kwa pamoja, kwa sababu hata Waswahili wanasema hivi, kidole chawa hakivunji kimoja. Vunja chawa kwa kidole. Vunjeni chawa zenu wote kwa chawa gani tena wa ajabu? Au chawa Mwijaku? Twendeni bwana kwa pamoja tukamkamate Amanda tumpeleke kwa mfalme. Mimi hata sielewi kwanza tunaogopa nini, kwa sababu Amanda tunayemtafuta ndio yule yule binti pale. Sasa ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi tuogope? Amanda! Amanda!
Abe!
Si huyo binti wa watu kaitika, ndio yeye mwenyewe yule. Sasa sisi tunachokiogopa ni kitu gani? Twendeni tukamkamate huyo binti tumpeleke kwa mfalme. Tushamaliza hii kazi jamani nyie.
Askari kwa pamoja, bila kuogopa, kwa ujasiri wa hali ya juu, tuamke twende tukamkamate Amanda.
Tu, tu, tu. Mbona harufu imeongezeka? Au umepindula tena we mzee?
Unajua sometimes Bikachala unakuwa na akili, sijui tuseme ni akili, unajitambua, unajali, unakuwa na utu, lakini sometimes unakuwa na kaukula ndindi fulani hivi kana kuendesha kwenye kichwa chako. Hebu basi acha mara moja, mwenzako napitia mateso humu ndani. Kama umekuja na funguo, nifungulie nitoke niondoke mie.
Funguo nimeipata kama nilivyokuahidi mzee Zumbe. Nilikwambia nitapambana hapa hadi utoke. Utatoka leo hii sasa hivi hapa. Na funguo nimeipata kwa mfalme mwenyewe, nimeongea naye, amenikabidhi funguo, nikufungulie ukawe huru. Utaenda kuishi maisha yako vizuri bila kusumbuliwa. Usumbufu utaupata tu pale ambapo utaruhusu mwanao aonekane tena. Kama ulimuweka kwenye kinu, hakikisha unaenda kuchimba handaki, unafukia hilo likinu pamoja na mwanao asionekane. Jamani, akionekana Zumbe,
Zumbe, nakwambia hizo ndevu, sijui hayo manywele yako mamvimvi hayo, nitayanyoa na kipande cha chupa.
Hata mara moja haijawahi kutokea, inatokea. Bikachala, ndiyo mie nimekuelewa mwenzio, nimekuelewa. Unachokihitaji nitakifanya. Nifungulie hili limlango mie nitoke. Harufu ya ntefyefye humu ndani mwenzio mie.
Unajua mimi nina wasiwasi na wewe mzee Zumbe, kwa sababu akili yangu hapa inaniambia kabisa kwamba huyu mzee atakusaliti. Ukimtoa hapa akienda nyumbani, atamshika mkono mwanae, atamleta mwenyewe kwenye kasri ya mfalme Bokasa. Ndio akili yangu inaniambia hivyo. Lakini mimi ndio maana najaribu kukuasa, kukwambia kwamba ukifanya hivyo ujue tayari umeanzisha vita na mimi, na hii vita itakuwa mbaya sana, utajuta. Nakwambia Zumbe, utajuta. Nafungua geti hili.
Fungula, fungula mlango huo mie nitoke humu ndani bana. Mie nishachoka kukaa huku na harufu ya nya. Mie nishakwambia Bikachala, unachokihitaji mie nitakifanya. Binti yangu nitamficha. Mie mwenyewe siko tayari binti yangu kuolewa na mfalme Bokasa. Lazima aolewe. Haolewi. Bunabu, sitokubali hata kidogo. Nitamficha milele na milele, wala hutamuona. Usiwe na wasiwasi bana, mfungulie hilo geti nitoke.
Mimi nafungua kama nilivyokwambia. Mwanangu Shemtoi, unaupenda ugali na mlenda? Bila shaka naupenda mama. Aha, sasa kama unataka kuishi maisha yako kwa amani, ule ugali wako vizuri kabisa bila kubugudhiwa, bila kukutana na adhabu zozote zile za kifo kwenye kasri hii ya mfalme Bokasa, ni bora umrudishe binti wa watu ulikomtoa. Mrudishe Amanda. Ni bi mkubwa ameanza kuniuliza vizuri kabisa, yani kwa kunibembeleza kwamba mwanangu unaupenda ugali na mlenda, nikajua labda umeniandalia ugali na mlenda nile, kumbe unaniambia kuhusu Amanda. Sasa mimi nimrudishe, mimi nimemtoa wapi? Mimi sijamchukua Amanda, sina Amanda mimi. Mwanangu Shemtoi, wiki nzima hii mimi naishi kwa kujificha ficha. Askari wanakuja hapa nyumbani mara kwa mara, wananitafuta mimi pamoja na wewe kwa kosa la kumtorosha binti Amanda ambaye anatarajiwa kuolewa na mfalme. Wewe binti ule umempeleka wapi? Ndio maana nakwambia mwanangu, leo umerudi nyumbani, nenda kamchukue binti wa watu ulikomficha, kamfyokole sasa hivi umrudishe kwa mfalme. Mimi sitaki fujo, mimi sitaki kukupoteza, tunajitafutia matatizo makubwa. Mata, mimi demu kwanza unayezungumzia mwenyewe, mimi sina mazoea naye, mimi simjui. Amanda, kila mtu Amanda. Mimi huyo demu mimi sijamchukua mimi sijui alipo bwana. Mimi natoka zangu, mimi nilienda naye kule kwa mjomba, tumefanya dawa. Amanda yupo, nimemrudisha. Wewe ongea tu hivyo hivyo kama umetolewa meno mdomoni, lakini mimi ndo nishakwambia achana na binti wa watu, mrudishe yule binti, sio hadhi yako. Yule binti ni mzuri sana, anaonekana na watu wengi. Kama mfalme kashamuona, basi huyo sio wa kwako tena. Katafute binti mwingine, mabinti ni wengi sana hapa kijijini, sio Amanda tu peke yake. Yule atakutia kwenye matatizo. Achana na Amanda, yule ni mke wa mfalme. Umenielewa wewe? Amanda ni mke wa mfalme, huna sura ya kuwa naye. Sura yako yenyewe mbaya namna hiyo, umefanana na mimi sura copyright. Usiniangalie kwa hasira hivyo, unataka kunimeza? Nakuuliza, unataka kunimeza? Achana na Amanda mwanangu, sitaki kukupoteza mimi. Haya, nenda kale ugali na mlenda huko, nimekuwekea ndani.
Yaani hadi sasa hivi bado siamini kama nimeonana na wewe binti Amanda. Kwani mimi nina ubaya gani? Mimi ni mfalme na isitoshe nina kila sababu ya kuwa na wewe binti mrembo. Kwani unataka kunikataa? Wewe ni binti ambaye unafaa kabisa kuishi kwenye jumba hili la kifalme. Ndio maana nimefanya kila njia nihakikishe unakuja hapa.
Mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku moja nikutane na wewe mtukufu mfalme, lakini leo ndoto zangu zimetimia. Nilikuwa na hamu sana siku moja niingie kwenye jumba hili la kifalme, niwe mke pendwa wa mfalme, lakini leo naona ndoto zangu zimetimia. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana mfalme, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajaribu tu kunitorosha hivi na vile, ili mradi tu kuninyima hii fursa, lakini leo nimefanikiwa. Nakupenda sana mtukufu mfalme.
Mimi nakupenda zaidi Amanda, na nikwambie tu, toka nianze kukuwaza wewe kichwani mwangu, sijawahi kulala na mke wangu mkubwa. Ndoto juu yako haziishi usiku na kuota kwa jinsi ninavyokupenda wewe binti. Mimi
Nitakupa kila nafasi iliyo kubwa kwenye moyo wangu na kwenye kasri yangu hii kama mfalme mwenye nguvu, Mfalme Bokasa. Wewe ndiye utakayekuwa malikia mwenye thamani kubwa hapa kwenye hii kasri. Karibu sana binti.
Asante sana mtukufu mfalme. Mtukufu mfalme Bokasa, unafanya nini hapo? Huyo ni nani tena? Amanda,